DW Habari za Afrika.
Dar es Salaam. Takriban watu 155 wamefariki na wengine 236 kujeruhiwa nchini Tanzania, huku mvua kubwa inayohusishwa na hali ya hewa ya El Nino ikisababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi. Haya yamesemwa leo na Waziri Mkuu wa nchi hiyo Kassim Majaliwa. Majaliwa amesema zaidi ya nyumba 51,000 na watu 200,000 wameathiriwa na mvua hizo zinazoendelea kunyesha ambazo zilianza tangu mwishoni mwa mwaka uliopita. Waziri huyo mkuu ameliambia bunge la nchi hiyo mjini Dodoma kwamba mvua hizo kubwa za El Nino zinazoambatana na upepo mkali, mafuriko na maporomoko ya ardhi katika maeneo mbalimbali ya nchi zimesababisha madhara makubwa yanayojumuisha vifo, uharibifu wa mimea, makazi, mali na miundombinu kama barabara, vivukio na reli. Tanzania na mataifa mengine Afrika Mashariki yameshuhudia mvua nyingi kupita kiasi wakati wa msimu huu wa mvua, huku mamia ya vifo vikiripotiwa pia nchini Kenya. Kampala. Mahakama ya jeshi nchini Uganda imeamuru kuachiliwa huru kwa raia 32 wa Kenya waliokuwa wamehukumiwa kifungo cha miaka 20 kila mmoja gerezani mwaka jana 2023. Watu hao kutoka jamii ya wafugaji wa kuhamahama ya Turkana walipatikana na hatia ya kuwa na silaha na risasi kinyume na sheria na kwa kila kosa walifungwa miaka 10 gerezani. Ila mawakili wa watu hao waliwasilisha rufaa katika mahakama kuu ya jeshi wakitoa hoja kadhaa kwamba watu hao walikamatwa, wakashtakiwa na kuhukumiwa katika muda wa siku moja tu bila kuwakilishwa na mwanasheria yeyote. Hii ilikuwa baada ya wao kukiri makosa yao. Aidha, 6 kati ya washtakiwa walikuwa watoto chini ya umri wa miaka 18 na hawakustahili kufungwa na watu wazima, pamoja na kwamba adhabu iliyotolewa kwao ilikuwa kali sana. Jaribio la mwendesha mashtaka la kutaka kesi dhidi yao iendeshwe upya limepingwa vikali na mawakili wakisema kuwa ni kinyume na katiba ya Uganda kuendesha kesi ambayo hukumu yake ilikwisha tolewa na mahakama nyingine. Hii leo mamlaka ya magereza ilitarajiwa kuwakabidhi watu hao kwa jamaa zao ambao wamekuwa Uganda wakifuatilia kesi hiyo. Ouagadougou. Vikosi vya jeshi nchini Burkina Faso vimewaua watu 223 wakiwemo watoto wengi katika mashambulizi yaliyofanywa kwenye vijiji viwili vinavyodaiwa kushirikiana na wanamgambo. Haya ni kulingana na ripoti ya shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch iliyochapishwa leo. Ripoti hiyo imeeleza kuwa mauaji hayo ya watu wengi yalifanyika Februari 25 kwenye vijiji vya kaskazini vya nchi hiyo vya Nondin na Soro, na takriban watoto 56 walikuwa miongoni mwa waliouawa. Shirika hilo limeutaka Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika kupeleka wachunguzi na kuunga mkono juhudi za ndani za kuwachukulia hatua waliohusika katika mauaji hayo. Katika taarifa, mkurugenzi mkuu wa Human Rights Watch Tirana Hassan amesema kuwa mauaji kwenye vijiji vya Nondin na Soro ni mauaji ya raia wengi ya hivi karibuni yaliyofanywa na jeshi la Burkina Faso katika operesheni yao ya kupambana na waasi. Kulingana na Hassan, msaada wa kimataifa ni muhimu kusaidia uchunguzi wa kuaminika kuhusu uhalifu dhidi ya ubinadamu. Paris. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeshtumu kampuni ya teknolojia ya mawasiliano ya Apple kwa kutumia madini yaliyochimbwa kinyume cha sheria kutoka eneo lake la mashariki kwenye kuunda bidhaa zake. Haya yamesemwa leo na mawakili wanaoiwakilisha nchi hiyo. Shirika la habari la AFP limeripoti kuwa mawakili hao wenye makazi yao mjini Paris nchini Ufaransa wameitumia kampuni hiyo ilani rasmi ya kuitaka isitishe mara moja shughuli hiyo na kuionya kuwa huenda ikachukuliwa hatua za kisheria iwapo itaendelea kufanya hivyo. Mawakili hao wameshtumu Apple kwa madai ya kununua madini yaliyoingizwa nchini Rwanda kutoka Kongo kinyume cha sheria, ambapo baadaye husafishwa na kuingizwa katika soko la kimataifa. Ikionyesha taarifa ripoti yake ya mwaka 2023 kuhusu madai ya matumizi ya kile kinachotajwa kuwa madini ya migogoro ambayo ni muhimu kwa kutengeneza bidhaa za gharama ya juu, Apple imeiambia AFP kwamba haijapata sababu zozote za kimsingi kuhitimisha kuwa madini yoyote yanayodaiwa kutumika kwa bidhaa zake kufikia tarehe 31 mwezi Disemba mwaka jana yalitumika kwa njia yoyote ile kufadhili ama kunufaisha makundi yenye silaha nchini Kongo ama katika nchi jirani.
Na huo ndo mwisho wa habari za Afrika kutoka DW mjini Bonn.